Haleluya! Yadhibiti mawazo yako ili upate kuwa na matokeo mazuri juu ya uhusiano wako na Mungu au juu ya kumtafuta kwako Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7 tunaanzia hapo, tutaendelea wa 8 hadi wa 10 hata na kuendelea mstari wa 13, lakini tuanze na inasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Kwa hiyo tunaona mstari umejaribu kutuonyesha juu ya kwamba tuna fursa ya kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Kwa maana yake tunaweza tukajua kabisa kwamba Mungu anapatikana. Yaani hilo ambalo ni jambo ambalo inabidi ulijue katika akili yako, ujue kabisa unavyomtafuta Bwana anapatikana. Ukiwa na nia ya dhati ya kumtafuta Bwana anapatikana, na ukimwita hatima yake, kwa sababu yuko karibu, kwa hiyo atajidhihirisha kwako. Sasa mstari wa 7 unasema hivi sasa, mtu mbaya aache njia yake. Sasa hapa ndipo ambapo najaribu kutuonyesha kwamba mtu mbaya aache njia yake. Utagundua kwamba ubaya, kuna njia ambayo mtu anakuwa ameichagua kwenye maisha yake ambayo ni inamuonyesha kwamba yeye ni mbaya. Kwa hiyo hiyo njia inamzuia Mungu asionekane kwake. Kwa hiyo ukitaka aonekane kwako Mungu, uache hiyo njia yako inayokutambulisha kwa mbele za Mungu kwamba wewe ni mtu mbaya. Halafu nasema na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na hapa sasa ndio nasema na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Sasa ndipo nasema hivi, mstari kuanzia mstari wa 8, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Maana yake kuna mawazo ya Mungu na njia za Mungu ambazo Mungu alipokuwa anatuumba hapo kwanza alitarajia tuishi kwa kumtegemea yeye, kwa kumfuata yeye, kama isemavyo Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na tunakuwa na uhai wetu. Yaani tuishi ndani yake, tuende ndani yake na tuwe na uhai wetu ndani yake. Na ndivyo ninavyosema pia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 kwamba akaaye ndani yake ndiye atakayezaa sana. Na si hivyo tu kwamba sisi pasipo yeye hatuwezi neno lolote. Hilo inabidi sasa. Kwa hiyo ndivyo nasema kwamba hakuna namna ambavyo tutaweza kuwa na ustawi ikiwa hatuja kaa katika mawazo yake na njia yake, kwa sababu mawazo yake yakikaa ndani yetu yanatupa haki, na njia tulizo ambazo yeye anatupa tuzitumie kuenenda zinatupa ustawi na uhakika kuhusu kesho yetu, na kwamba adui hata tunasa, kwa sababu hizo njia ni njia za Mungu, na ndani yake mitego ya wasi haitanasa hatua zetu, kwa sababu cha kwanza zina uwepo wake, lakini pia hizo njia ni njia za imani, kwamba mtu anavyotembea humo anakuwa na uhakika, ana bayana, ana uhakika ya kwamba ndivyo ilivyo na Mungu yuko hapo, kwa namna ambavyo ujasiri unaokuwa nao hauna hofu hata kidogo.
Kwa hiyo hata shetani akitumia hila zake ni ngumu sana kupata kuchafua mawazo yako ili aweke mawazo yake ya kukutoa katika ile njia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema hivi, maana kama vile mvua inyeshavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyweshea ardhi na kuidhalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Unaona sasa maana yake yale mawazo ya Mungu yametoka katika neno la Mungu. Ukisema ufikiri, kwa sababu wazo la Mungu litakaloteremka ndani yako, maana yake ndilo lile neno litakalokuwa limepandwa ndani yako kwa njia ya wazo. Ikiwa utajiombea na kuacha mawazo mabaya na kumwambia Mungu, naomba unipe mawazo mazuri na kunipa njia nzuri ambayo wewe unaikubali nikiwa ulimwengu niitumie kuenenda kwa njia hii. Kwa sababu anavyosema njia, maanake anasema utumie mfumo gani wa maisha ili wewe kuishi ukiwa hapa duniani, kuenenda, ili ambapo wewe utapata kibali kwa Mungu na Mungu atakuwa pamoja na wewe ukienenda hapa ulimwenguni. Maanake ni nini kitakachotokea? Kitakachotokea ni hiki: maana mtatoka kwa furaha. Hiyo ni kuanzia mstari wa 12. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Badala ya michongoma utamea msonobari, badala ya mbigili mhadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Unaona, Biblia inasema hivi, mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu halitapita. Halitapita. Kwa nini? Neno la Mungu ambalo liko ndani yako, hakika yake litatengeneza ishara ya milele, hata usipokuwepo katika huu ulimwengu. Njia zako, mfumo wako wa maisha utatengeneza alama ya kujifunza kwa watu wengi. Ndio maana kuna shuhuda za watu mbalimbali tunazisoma katika Biblia, tunazisoma na zimefanyika uponyaji hadi leo kwetu. Ni kwa sababu mawazo ya watu hao na njia za watu hao zilikuwa kutokea katika mawazo ya Mungu, na hatimaye zikatengeneza njia za Mungu. Kwa hiyo ilitengeneza mfumo wa maisha ambao Mungu aliuchagua na akaishi kwa namna hiyo, kwa namna ambavyo hadi leo sisi tunaendelea kujifunza kutokana na aina yao ya maisha. Si kwamba walikuwa watu ambao ni tofauti na sisi, no, walikuwa kama sisi, lakini utofauti wao, waliamua kumfuata Mungu, walimtafuta Mungu na Mungu akaonekana kwao. Wakaacha mawazo yao mabaya na njia zao mbaya, wakachagua njia za Mungu kuwa njia zao na mawazo ya Mungu kuwa mawazo yao, wakaenenda vivyo, na ikatengeneza nguvu na ushindi katika maisha yao. Oh, rika panda rabakasira. Oh, rika panda rabakasato rikabashato ribakasaya. Mandi ribakaterebosikitiri makarobosaka. Riete paka sato robosaka. Najua shetani yupo katika ulimwengu na anapenda sana kuwadanganya watu na kuweka njia za uongo na kuweka mawazo potofu na udanganyifu kwa ajili ya kuwagombanisha mtu na Mungu, ili mtu asiwe na furaha iliyotimilifu akiwa hapa ulimwenguni, kwa kumwekea vitu vingi vingi kwamba ambavyo katika hivyo atapata ukamilifu, kwamba katika hivyo ataona ushindi, katika hivyo ataona yale ambayo ndo alikuwa anayatamani. Kumbe iko njia ya ukweli na uko uhakika ambao Mungu anatarajia mwanadamu awe nao kutokea asili alivyokuwa na muumba, ajipatanishe na mawazo halisi na njia halisi ambayo alimuumbia kutokea hapo kwanza, ambao dhambi ilivyoingia iliharibu huyo mifumo. Lakini sasa kwa kujiunganisha mawazo yako kwa Mungu, Mungu anarudisha mtu kujipatanisha na yale mawazo ya kimungu na njia ya kimungu ili kupata ushindi. Sasa manake, ili ukitaka kutembea katika hayo, ni lazima ujizoeshe kujiombea. Ombea mtiririko wa mawazo yako uweze kukubali kupokea mawazo safi yanayotoka kwa Mungu, ili uweze kukubali njia safi inayotoka kwa Mungu, ili uweze kuishi kwa namna ile alitaka Mungu. Oh, katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, unaituwazia mawazo yaliyo mema, naomba katika jina la Yesu, neema yako e Bwana iguse fikra, iguse mawazo ya mtu huyu anayesikia sauti, e Bwana, akaache mawazo yake ili ahesabiwe haki mbele yako, na ukampe mawazo yako mazuri na safi, na ukampe neema kwa damu yako, achague njia yako iliyo safi na aache ubaya wake, katika jina la Yesu Kristo. Na rehema zako ziwe juu ya kila mmoja anayesikia sauti hii, na nguvu ya kurejea kwako e Bwana ikawe juu yake, na akakubali mawazo yako na njia zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.